Naam, habari za muda na wakati kama huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam limewakamata wanawake watano wanaodaiwa kujiingiza katika ukahaba na kuwalisha madawa watu wanaokwenda kustarehe nao. Akieleza swala hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Charles Kenyela amesema hilo ni moja kati ya mikakati inayofanywa na jeshi hilo kuzuia uhalifu wakati huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka.
Walikamatwa katika baa hiyo na askari wetu maalum wanaofuatilia nyendo za uhalifu mbalimbali, na katika upekuzi walikutwa na vidonge vya aina mbalimbali pamoja na unga uliosagwa, vyote hivyo vikidhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya ambayo hutumika kuwawekea watu kwenye vinywaji na vyakula wakati wakistarehe.
Tuendelee na Kurasa. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa serikali wa afya na usalama mahali pa kazi OSHA, Dr. Aquilina Kayumba ameeleza kuwa watu wanaofanya kazi katika vituo vya mafuta ya petroli wapo katika hatari kubwa ya kuugua saratani na pia kuugua mapafu kutokana na hali ya usalama mdogo wa wapo kazini na kukosekana kwa usalama kabisa pindi wanapofanya kazi zao. Kutokana na suala hilo, Dr. Kayumba amewataka waajiri kufika katika ofisi za wakala wa serikali wa afya na usalama mahali pa kazi ili kujiandikisha na kupewa elimu inayohusu usalama wa wafanyikazi wao pindi wawapo kazini ili kupelekea kutokupoteza wafanyakazi kwa kuugua.
Hizi pampu zinazotumika baadhi yake zina leak, haziko, sijui kama zinakuwa checked regularly au la, lakini baadhi zina leak. Kwa hiyo unakuta badala ya mafuta yatoke kwenye ule mkonga yaingie direct kwenye gari yako, baadhi huko pembeni yanafanya nini? Yana leak. Athari yake ni anayojisikia ni sawa sawa na wewe uliyechukua sponji ukatia petroli ukafanya nini? Ukasniff. Kwa hiyo ndio the same reaction ambayo mfanyakazi anayeuza petrol iwapo atakuwa na operate na pump ambayo iko defective, ina leakages, anaweza akapata madhara.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tafiti zilizofanywa na taasisi ya kiraia ya Twaweza inayojishughulisha na maendeleo nchini Tanzania zinaonyesha kuwa wakazi wa Dar es Salaam hawaridhishwi na hali ya utoaji wa huduma na pia hawana imani na taasisi za umma na hawazielewi vizuri sera zilizowekwa na serikali. Moja kati ya sera hizo zisizoeleweka kwa umma ni pamoja na ile ya mkukuta, na huku taasisi kama TANESCO zikipoteza imani kwa wananchi waishio Dar es Salaam.
6% tu ya watu wenye elimu ya msingi wanafahamu mkukuta ni nini. Kwa kifupi, ni kama majority au zaidi ya nusu ya wananchi wa Dar es Salaam ni hawajui mkukuta ni nini. Ni 6% tu kati yao wanajua mkukuta ni nini.
Wakati huo huo, kampuni ya simu ya mkononi ya Tigo leo imechezesha draw ya kwanza ya Smart Card na Ascend 200 na kupata jumla ya washindi wa mwaka huu kufikia 94.
Kwa hiyo napenda kupongeza sana kwa kushinda simu ya BlackBerry Bold, simu mpya kabisa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika na kutakia wakati mwema.